Musically 2022 ilikuwaje kwako? Unahisi kuna namna ambavyo ulifanya poa kwenye game?
Nimefanya vizuri sana.
Maokoto mengi sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nimefanya vizuri. Nimefanya vizuri Lil Ommy.
Na ukuona labda kuna umuhimu wa kusubmit kwenye KTMA, I mean kwenye TMA?
Akusikuona sababu, kwa sababu mwaka juzi nilisubmit, alafu kwa pressure ya kuambia submit, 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 at the end of the day, umeelewa, majina ya kurudi kwenye hizo nomination, alafu kuna watu hawakusubmit, umeelewa, na mimi najua, umeelewa, na wakawa wako kwenye nomination.
Na wakawekwa.
So kwangu mimi nilikuwa naona yes,
Baridi tu.
Na kutokuwepo pia, na kutokuwepo kabisa.
basi ni swala kupita, I don't want to waste my time. Yep. It doesn't matter kwa sababu mwanangu, mwisho wa siku huu muziki mimi nafanya ili nitoboe, si umeelewa, nitoboe mimi as long as niko poa, niko fresh, kwa sababu kama inaonekana ni kitu ambacho pengine bado ni kigumu kusikilizana au kueleweshana, au pengine sisi tunaonekana labda watoto madogo hatuna nidhamu, labda tunataka kuongea, sisi tu waves tuna stay low, tunanyamaza, tunaangalia, lakini vitu viko wazi, wewe mwenyewe unajua, watu wote wanajua sehemu za kuweka kufanya hizo adjustment. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo? Umeelewa? Kwa nini hatunalii? Na unakuwaje sipo kwenye category ya hip hop 2022? Inakuwaje labda Conboi anakuwa yupo kwenye category?
I wonder.
So far zimeshapita.
Umeelewa?
Sasa unashauri kitu gani kwa hizo zinazokuja sasa?
Yeah. Na mimi ninavyoshauri irudi kama vile ilivyokuwa zamani, umeelewa?
Yaani marekebisho yeah.
Umeelewa? Watu wananchi au hizo hizo nanili, watu wanapendekeza wasanii. Mimi nishafanya kazi ya Miguel, umeelewa?
Yeah.
Unavyoniambia tena nije nijaze form. Yaani umeelewa? Yaani inanitoa yani kwenye ile mudi kazi yangu ninavyofanya, kwa sababu ninachofanya kazi nategemea wewe unaniona.
Ndo uone.
Ni sasa unaniambia ni submit kwenye top 20 labda nyimbo tena, kama nataka iwepo kwenye top 20. Wakati wewe umeshaona nyimbo yangu ni nzuri. Mimi najisikia raha unavyoni surprise kunionyesha kwamba imeingia sasa nyimbo yako inafanya vizuri, nyimbo yako inapata streams, unafuatilia kuna zile, umeelewa, nyimbo viewers wanaonekana, streams wanaonekana, wasanii wapya wanajulikana, wasanii wa hip hop wanaofanya kazi kwa muda huo wanajulikana.
Yeah.
So it's easy. Nafikiri pia kwenye hip hop tunasahaulika sana, kama vile labda best hip hop album. Kwa nini best hip hop album isiwepo kivyake? Umeelewa? Au best hip hop video kwa nini isiwepo kivyake? Mbona kuna Bongo Flava video, kuna Bongo Flava labda nini, kuna vitu vingi kwenye Bongo Flava, wimbo bora wa Bongo Flava nini, msanii bora, best male artist, sijui best nini, lakini kwenye hip hop unaona kuna ufinyu, wanawekwa tu sehemu kidogo, hamna album, hamna video.
Visichanganywe pamoja.
Yeah, on top of that ndo bado they don't really understand nini kinaendelea kwenye factory ya hip hop.
Oh yeah.
Umeelewa? Na hisi tu wanaona labda Harmonize, Marioo, Mbosso, Zuchu, kisha ukaweka wale wasanii general ambao kila mtu anawajua. Lakini it's more than that kuhusiana na award. Umeelewa? Unavyoona wale wakina Khalid, wakina nani, wale wote wametoka kwenye hizi award. Walikuwa wanaanza kuperform kwenye zile show za pembeni, hapo unavyokuwa unasubiria ile break, ile Khalid ndo ana perform pale.
Za mchana zile.
Umeelewa? Kwa hizi hawa new artist kila siku unaona sijui akina Dua Lipa akina nani, hawa wote watu wanao monitor kwamba hawa ni new artist wametoka, wamepata viewers. Umeelewa? Kuna kwenye hip hop na kwenye hizo category nyingine. Pia nafikiri kuna best group, nafikiri hakuna best group. Kuna makundi yanafanya vizuri, wasanii wengi wanafanya vizuri kwenye makundi. Umeelewa? Kama kina Mabantu nini, tunakuwa tunakatisha morali za wale madogo wanafanya sana kazi.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, umeelewa? So nafikiri it's about time jamani. Tunajua hivi vitu, umeelewa jamani? See, we all know.
Yeah, sure.
Umeelewa? Lakini nahisi to change, tusiaffiliate hivi vitu na institution.
Maboresho yafanyike. Maboresho yafanyike.
Yeah, exactly. Mziki, no offense, mziki ni mziki, lakini sometimes Lil Ommy, no offense, nikwambie tu, unakuta hata mtu anaenda kugawa tuzo.
Uwe mziki.
Jamani, yes, jamani tuwe serious kuangalia hivi vitu. Hizi tuzo ni za mziki, umeelewa? Kwa it's more fun kuona pale labda MONI CENTROZONE unaenda kutoa labda sijui album bora, umeelewa?
Mtu wa muziki.
Lakini uliambatana huko na Mayele sijui na nani, umeelewa?
Ndio nani, yeah.
Mchezaji wa Yanga umeambatana naye pale. Ile is more fun, lakini sasa unakuta tu labda kuna mshua alikuwa yuko reception kaambiwa aje kuja kutoa tuzo pale, mtu anaanza pale Wizara ya Sanaa na Tamaduni, anaanza kusoma zile zote. Unajua kabisa huyu hajui chochote alichoitoa pale, ni kama anataka kufanya hicho kitu aondoke. Lakini it's easy kwa sababu mziki jamani tupo nao zaidi ya more than 20 years, tunaweza tukafanya hizi changes na watu wote, mabrother wakina Fid Q, wakina Joh Makini, mabrother wakubwa, tunategemea na nyinyi muongee, umeelewa? Tunategemea na nyinyi muongee, au sio bwana, kuhusiana na tuzo, kwa sababu msinyamaze, kwa sababu brother Fid Q upo uko pale kwenye kiongozi, sijui kwenye rais, tena unakuwa hata usemi chochote wakati unaona kabisa kama mkubwa pale kuna nini. So hiyo mimi ndo maana ilinisababisha na mimi nikasema, kwa sababu nilikuwa nategemea wakubwa wataspeak, especially kwenye upande wa hip hop. Kwa hiyo No hard feeling, lakini mimi najitahidi tu kujenga, lakini sasa kama itatokea labda kuna kingine mtu anachukua negativity, is okay, lakini mimi naona niko sawa. Sijui kama mtu anaweza kuniongezea, kama anakosea utaniambia, lakini naona kabisa anachoongea niko sahihi, labda niko kwenye kukiongezea na kukiweka vizuri.
Yeah.
That's it.
All right.